Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 23 ya kipindi cha kawaida cha mwaka C. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 14 mstari wa 25 hadi wa 33. Hapo makundi mengi yakawa yanaandamana pamoja na Yesu. Basi akawageukia watu akawaambia, mtu yeyote akija kwangu asipomchukia baba yake, mama yake, mke wake, watoto, ndugu na dada zake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa maana ni nani miongoni mwenu ambaye akitaka kujenga mnara hata keti kwanza akadirie gharama zake, ili ajue kama ana kiasi cha kutosha cha kumalizia? La sivyo, baada ya kuweka msingi na kushindwa kumaliza, watu watamcheka wakisema, mtu huyu alianza kujenga lakini hakumaliza. Au ni mfalme gani ambaye akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine hata keti kwanza na kufikiri kama ataweza kwa askari wake 10,000 kumkabili yule aliye na askari 20,000? Kama anaona hataweza, atawatuma wajumbe kutaka masharti ya amani, wakati mfalme huyo mwingine angali mbali. Vivyo hivyo basi, hakuna hata mmoja wenu atakayekuwa mwanafunzi wangu kama asipoachilia kila kitu alicho nacho. Wapendwa katika Kristo, katika Injili ya Dominika hii ya 23, tunaambiwa kwamba makundi ya watu walikuwa wanamfuata Yesu Kristo. Hata tungesema hivi, watu wengi walikuwa wanamfuata Yesu Kristo. Na katika kumfuata Yesu Kristo, Yesu Kristo akataka kuwaeleza nini maana ya kumfuata yeye, yapi ni masharti ambayo wanapaswa kuyatimiza ili kumfuata yeye kikamilifu. Wasifikirie kwamba ni rahisi tu hivi, kwamba mimi nataka nimfuate Yesu Kristo kufuata kwa nakuja nyuma yako kadhalika. Kuna masharti ya kumfuata Yesu Kristo au ya kumfuata Yesu Kristo. Masharti hayo ni matatu. Sharti la kwanza anasema mtu lazima ajikane mwenyewe. Hapa tunaposema ajikane mwenyewe hatumaanishi kwa maana mbaya. Kuna wengine wanachukulia kujikana mwenyewe ni kwamba kukataa utu wako, kukataa asili yako, kukataa. Hapana, sio hilo. Manake ni kukataa ubinafsi. Kukataa ubinafsi. Unaposema mchukie baba yako, mchukie mama yako, mchukie mke wako, watoto na kadhalika, ni kwamba unapoamua kumfuata Yesu Kristo, unabidi uweke mradi wake katika nafasi ya kwanza. Vingine vyote vitafuata katika nafasi ya pili. Ni kama vile umeitwa kutumikia sehemu, kama labda wewe ni daktari. Unapoitwa kutumikia daktari, hupaswi kuwa na upendeleo kwamba huyu ni mke wangu namtibu kwanza, au huyu ni mtoto wangu namtibu kwanza, au huyu ni baba yangu namtibu kwanza, au sijui ni mpenzi wangu namtibu kwanza. Hapana, wote wanapaswa kuwa wote ni wagonjwa au ni watu ambao wanahitaji huduma yako, na katika kutoa huduma yako hupaswi kuwa na upendeleo kwamba hawa ni ndugu zangu, kwa hiyo nawapa nafasi ya kwanza. Yaani napaswa kwamba nasema kwamba mtu ambaye anamfuasa Yesu Kristo kikweli kweli, wale ambao ni ndugu zako wa damu wanaweza kaja nafasi ya pili. Unaweza ukampa nafasi ya kwanza yule ambaye sio ndugu yako, yule ambaye ni maskini wa kutupwa, yule ambaye hujui hata anatoka wapi, hujui hata ndugu zake, huyo unampa nafasi ya kwanza. Unakuwa kama alivyofanya yule Msamaria alipomkuta yule Myahudi aliyekuwa ameangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi. Hakujali kwamba huyu ni Myahudi, hakujali ni nani, sio ndugu yangu na kadhalika, alimpa huduma, tena huduma ya viwango vya juu. Kwa hiyo ni kusema kwamba unapomfuata Yesu Kristo, wewe umeitwa kuwa mhudumu sehemu fulani. Katika huduma zako unapaswa kutokuwa na upendeleo kwa ndugu zako, baba yako, mama yako, watoto wako, mpenzi wako au mke wako na kadhalika. Unapaswa kuwaweka watu wa Mungu katika nafasi ya kwanza, wale ambao umeitwa kuwatumikia. Ndugu zako na wao wanaweza wakaja nafasi ya pili. Yaani unataka kumfuata Yesu Kristo kwa karibu, lazima uwe na huo uwezo kwamba Ndugu zako, wale watu ambao ni wakwako, watachukua nafasi ya pili katika huduma zako. Nafasi ya kwanza wanachukua kweli wahitaji, hasa maskini, wale wanaodharaulika, wasiojiweza na kadhalika. Hiyo ndio, hao ndio wanaochukua nafasi ya kwanza, kwa sababu kumfuasa Yesu Kristo inamaanisha kwamba utende kama yeye alivyotenda. Na Yesu Kristo alitenda vipi? Aliwapa nafasi watu wasiojiweza, aliwapa maskini nafasi ya kwanza, aliwapa wale watu waliodharauliwa na jamii nafasi ya kwanza, aliwapa wanaoteseka, wanaohuzunika, wanaoumia nafasi ya kwanza na sio ndugu zake. Kwa hiyo sharti la kwanza ukitaka kufuasa Yesu Kristo manake ni kufanya yale anayoyafanya yeye, au ni kufuata mradi wake. Na mradi wa Yesu Kristo ni ule upendo kwa jirani, ambao ni upendo una nguvu zaidi huu, kwa sababu unavuka mipaka ya undugu, undugu wa damu. Sio upendo ambao unao kwa kaka yako, kwa dada yako, kwa mama yako, baba yako, mama yako. Ni upendo unaozidi hilo, kwamba unampenda mtu kwa sababu unajua kwamba ameumbwa na mfano, kwa sura na mfano wa Mungu, na kwamba pia kupitia yeye unaona sura ya Mungu au unamuona Yesu Kristo ambaye anahitaji huduma anapokuwa hapa duniani. Kwa sababu ukihudumia ndugu zako tu, ukihudumia wale watu wako karibu, utakuwa ufanyi la tofauti, kwa sababu wengi wanafanya hivyo, hata wadhambi wanafanya hivyo, wanawajali walio wao, wanawatumikia walio wao, wale ambao sio wao wanawaacha, wanawadharau, wanawaweka pembeni na kadhalika. Huduma zao wanazitoa zaidi kwa watu wanaowajua ambao ni ndugu zao, watu wa karibu na kadhalika, na sio wengine. Lakini wewe ambaye umekumbatia dini ya Kikristo, wewe ambaye umekumbatia imani ya Kristo, wewe ambaye unamfuata Yesu Kristo, manake unafuata pia mradi wake, unataka kutenda kama yeye. Na mmoja wapo sharti la kwanza anasema uwe na uwezo wa kushinda hiki kishawishi cha kutumikia ndugu zako, bali utumikie taifa la Mungu, hasa wahitaji, hasa waliotengwa, hasa waliodharauliwa, hasa ambao hawajiwezi, hasa maskini. Hawa wanachukua nafasi ya kwanza. Ndugu zako wanaweza kuchukua nafasi ya pili baada ya hao. Kwamba usiwe na upendeleo kwa ndugu zako, hapo utakuwa unamfuasa Yesu Kristo kwa dhati, kikweli kweli, kama mnavyosema nyumbani, kindakindaki. Sharti la pili. Sharti la pili ni lazima uchukue msalaba wako na umfuate Yesu Kristo. Hapa wengi tunaelewa maana ya msalaba, tunajua kwamba ni mahangaiko yako, shida zako, magumu yako na kadhalika. Unapomfuasa Yesu Kristo, usifikiri kwa kufuasa Yesu Kristo utayatua haya ambayo yanaandamana na maisha yako, au tuseme yanayotambulisha kuishi kwako kama mhujaji hapa duniani. Kwamba unapomfuasa Yesu Kristo inabidi uende na shida zako na magumu yako na mahangaiko yako, na mateso yako na maumivu yako na magonjwa yako yote ambayo unafikiri kwamba kwako ni msalaba, unabidi uyabebe uende nayo kwa Yesu Kristo. Usifikiri kwamba kwa kumfuasa Yesu Kristo anakwambia kwamba nitakuweka huru, usibebe msalaba. No, yeye anasema kwamba kwa sababu yeye aliubeba msalaba wake mpaka mwisho Kalvari, unapomfuasa yeye lazima nayo uwe tayari kubeba yaliyo yako, hasa yale ambayo ni magumu, yale ambayo ni shida, yale ambayo ni mateso, masengenyo, yale yote ambayo yanakutesa, yanakufanya ujisikie kama labda utendewe haki. Huo ni msalaba wako, unabidi ubebe kama yalivyobeba kwake mpaka Kalvari. Kwa hiyo usiuache msalaba wako. Unapomfuasa Yesu Kristo usifikiri kwamba utaachana na msalaba wako. Hapana, uwe na uwezo wa kubeba msalaba wako. Kama ni magonjwa unayo, unamwomba Mungu akuponye, lakini unaomba kwa mtindo aliomba Yesu Kristo, Bwana, unaomba kama aliomba Yesu Kristo, Mungu, kama itakupendeza kikombe hiki kinipitie mbali, ila sio kama nitakavyo mimi, ila kama utakavyo wewe Baba, mapenzi yako yatimie. Kwa hiyo uwe na uwezo huo kwamba, lakini unabeba hayo machungu, unabeba hayo maumivu, unabeba hizo shida, unabeba hayo magonjwa ambayo yanakusumbua. Ukimkabidhi Mungu, ukisema kwamba matakwa yake yatimie, mapenzi yake yatimie, na ukibeba msalaba wako mpaka mwisho. Kwa hiyo kumfuasa Yesu Kristo haimaanishi kwamba utapata shida, haimaanishi kwamba ni rahisi, haimaanishi kwamba utaishi maisha ya raha ya bata. Hamna, ni maisha ambayo ni ya kupambana, maisha ambayo ya kukubali mateso yako, kukubali msalaba wako na kubeba kila siku na kufuasa. Jumapili mbili zilizopita, Jumapili 21 ya mwaka C, tulisoma kwamba jitahidini kupita kwenye mlango mwembamba, ikiwa na maana kwamba ukitaka kufanikiwa katika masuala ya kiimani, kufanikiwa Kuingia katika ufalme wa mbingu ni lazima ujitahidi kupita kwenye mlango mwembamba, na ile maisha kwamba sio rahisi. Lazima ujitahidi kutumikia, lazima ujitahidi kuwakubali wengine kama walivyo, lazima ujitahidi kuwasamehe wanapokukosea, lazima uwapende maadui zako na kuwaombea baraka. Haya yote ni mambo ya kupita kwenye mlango mwembamba ambayo sio rahisi. Lazima ubebe msalaba wako kila siku. Lazima ujue kwamba mimi hapa duniani nimeitwa kutumika, sio kutumikiwa. Haya yote ni mambo ya kupita kwenye mlango mwembamba. Kwa hiyo inaenda vizuri kabisa na hii sababu ya pili au sharti la pili la kufuata Yesu Kristo, beba msalaba wako na umfuate Yesu Kristo. Anasema sharti ubebe msalaba wako na unifuate. Kwa hiyo sote ambao tunamfuata Yesu Kristo kwa karibu, tumeshajua sharti la kwanza ni lile la kuweza kushinda ubinafsi, kushinda vigezo vya undugu ili kuweza kutenda yaliyo mema na kutenda mema kwa wote, hasa wale ambao hata sio ndugu zetu, wawe na nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Sharti la pili ni hili la kubeba mizigo yetu, misalaba yetu na kadhalika, na kumfuata Yesu Kristo au na kumfuata Yesu Kristo kama yeye alivyobeba msalaba wake hadi mwisho, hadi pale Kalvari. Alafu sharti la tatu, lazima upige mahesabu kabla ya kumfuata Yesu Kristo. Anasema uwe kama yule anataka kujenga mnara. Kujenga mnara ni lugha ya picha kidogo. Unajua unapojenga mnara unatokea chini kwenda juu. Kwa hiyo Yesu anasema hapana, wewe shuka chini, piga kwanza mahesabu, una nguvu za kujenga mnara kwenda juu? Alafu ukishakuwa na ukishajua kwamba una nguvu kweli za kujenga mnara, una uwezo wa kujenga mnara, uwezo wako ulionao unaweza kustahimili shida zote, magumu yote na kadhalika, hadi uwe tayari mnara, anza kujenga. Kama unaona hutaweza, ni bora uache kuliko kwenda uishie katikati useme huyu bwana alianza akashindwa kumaliza. Akashindwa kumaliza. Vivyo hivyo kama ni mtu ambaye unaongoza majeshi, wewe ni mfalme, unaenda kwenye vita, lazima ukae chini upige mahesabu, maskari ulionao wanatosha kwenda kwenye vita kushindana na yule mwenye askari wengi kuliko mimi. Na kama ukiona kwamba ni maskari wako ni wachache na hutayaweza, ni vizuri kukaa chini ukaanza kutafuta amani na huyu mfalme mwingine, usije ukaenda na walio wachache wakamalizwa vitani. Kwa hiyo Yesu anasema sharti lingine la kumfuata yeye, lazima ukae chini upige mahesabu. Mradi anaonipendekeza Yesu Kristo, anaopendekeza Yesu Kristo ni mradi wa upendo kwa Mungu na kwa jirani, ambao unatualika kujitoa kweli kweli, yaani kujitoa kindakindaki kwa ajili ya wahitaji, kwa ajili ya maskini, kwa ajili ya wasiojiweza, kwa ajili ya wanaodharauliwa, waweze kujisikia na wenyewe watu katika jamii zetu. Haya ndiyo yale ambayo Yesu Kristo anataka. Kwa hiyo kaa chini, fanya mahesabu. Je, wewe unaweza kuyafanya haya? Usije ukaanza afu ukaishia katikati kama wengi wanavyoanza, baada ya kipaimara wanakimbia, hawaendi tena kanisani, hawafanyi tena matendo mema, wanaishi chagua maisha ambayo kabisa yaendane na tunu za kiimani na kadhalika. Kwa Yesu anasema fanya mahesabu vizuri, ujue kwamba huu ni mradi wa Yesu Kristo, mimi nataka kukumbatia, nataka kumfuata, na sharti lake ni hili, nifanye mahesabu vizuri. Je, nina nguvu za kuweza kufanya haya ambayo ananiomba Yesu Kristo nifanye kwa jirani yangu? Kwa sababu Yesu Kristo aniombi nifanye kitu chochote tofauti na kile ambacho anakidai kila siku anapokuwepo jirani mbele yangu, anapokuwepo jirani ambaye ni mhitaji, jirani ambaye anahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu, na ambaye ataupata kupitia kwangu mimi, kwa sababu Mungu amenipa mimi vipaji ambavyo hajampa yule mwingine, na kupitia vipaji vyangu naweza nikamhudumia yule mhitaji. Kwa hiyo lazima nifanye mahesabu vizuri kujua ni wapi naweza kufika, ili kweli ninapoanza kumfuata Yesu Kristo nimfuate kindakindaki kweli kweli yani. Kwa hiyo Mungu anatualika sote, tuseme Yesu Kristo anatualika sote Dominika hii kutambua kwamba kumfuata Yesu Kristo sio rahisi. Kwa hiyo tunaweza kwenda wengi wengi wengi, lakini baada ya kutambua masharti tunapungua, tunabaki kweli wale ambao tunaweza kuyamudu haya masharti. Kwa hiyo hata wewe hapo unapomfuata Yesu Kristo, usianze kuangalia mbona tuko wachache tunaenda kanisani, mbona tuko wachache tunaotenda matendo ya huruma na kadhalika. Ni kwa sababu haya masharti sio wote wanayaweza, na wanaoyaweza wanaalikwa kuyaishi kila siku, ili basi kuweza kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu wako. Kujenga mnara ni kwamba ni kutafuta utukufu wa Mungu katika maisha yako. Na kutafuta utukufu wa Mungu katika maisha yako lazima upige mahesabu ujue gharama zake ni zipi. Na kama tunasema gharama zake ni za kujitoa. Unajitoa kabisa mzima mzima. Unakubali kuteseka, unakubali kusengenywa, unakubali kutukanwa, lakini kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya yale ambayo unafikiri kwamba yanakujenga zaidi na sio kukubomoa. Wote tunaalikwa tuyafanye hayo katika maisha yetu ya kila siku na tuyafundishe hayo kwa wale ambao tunakutana nao. Kama nilivyosema, hata kwenye sehemu zetu za kazi, mtu ambaye ni mfuasi wa Yesu Kristo atajitahidi kweli Kusimamia zile tunu za Kikristo, kutokufanya kazi kwa upendeleo, kufanya kazi kwa kiaminifu, kutokuwa mbadhirifu, kutokuwa mwizi, kutokuwa mwonevu, kutokutaka kujijengea heshima kupitia njia ambazo sio sahihi, kutotaka kujitajirisha kwa kuwakanyaga wenzako au kwa kuchukua haki za wenzako na kadhalika. Mambo yote haya ni yale ambayo anafanya mfuasi wa Yesu Kristo, na sio rahisi. Ndio maana Yesu anasema anayetaka kunifuata lazima afuate haya masharti, na ukifuata masharti utagundua kwamba sio watu wengi wanaopenda kumfuata Yesu Kristo, kwa sababu mantiki yake ni tofauti na mantiki ya kidunia hii. Tumwombe Mungu atubariki, tuchague daima mantiki ya Yesu Kristo, japokuwa ni ngumu, lakini tujitahidi kila siku katika maisha yetu, na Mungu atubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.